Nuhu anapewa agizo la kutengeneza safina. Safina ya leo ni maisha yako wewe na watoto wako. Nuhu anaambiwa ingia wewe na watoto wako ndani ya safina. Hebu fanya maamuzi ya wewe kuingia ndani ya safina ambao ni wokovu huu, ambao ni ndani ya jina hili lipitalo majina yote, jina la Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa wanadamu. Alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Alikuja kama mkombozi kutuokoa sisi ambao tulikuwa hatufai, ambao tulikuwa tunakwenda motoni. Na leo neema hii ipo hapa. Tumia nafasi hii leo kumwambia Yesu, karibu kwenye familia yangu. Waliokolewa watu 8 dunia nzima hii unayoiona. Mimi wakati nilivyokuwa kwenye dini yangu, nilikuwa nikiangalia dini yangu ilivyo na watu wengi kuliko dini zingine au kuliko makanisa mengine. Nilikuwa ninaona kwamba hao walokole ni waongo, wenyewe wako watatu tu pale wanasema kwamba wao ndio wataenda mbinguni. Mungu atatuachaje tuko wengi hivi? Lakini baadaye nilipopata neema ya Mungu ndipo nikajua Mungu haokoi kwa wingi wa watu. Mungu anatafuta mtu mmoja. Na kwa ushahidi ndio huo, aliwahi kuangamiza dunia nzima. Maji yakajaa duniani siku 120, hakuna kukanyaga chini, ardhi yote pote pamefukiwa, milima yote haionekani. Siku 120 maji yamejaa. Huyo Mungu anayekuambia leo okoka, huyo Mungu aliangamiza wakati ule wa Nuhu, ndio huyo Mungu anayesema dunia hii ataikunja kama karatasi. Tumia maamuzi yako leo. Mimi nilivyotumia maamuzi yangu ya kuokoka, watu wengi waliniambia nimekosea. Lakini wakati nilivyokuwa naumwa, wakati nilivyokuwa na vifungo, hakuna mtu alikuwa ananiambia unakosea kukaa na vifungo. Hakuna mtu alikuwa ananiambia unakosea kukaa na hali hiyo unayopitia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwanadamu akiwa ameshiba hajui kwamba ana shida. Lakini nataka nikwambie, kama haujampokea Yesu tayari una shida. Na shida hiyo sasa hivi unaweza usiione, lakini siku ya siku ukishasikia kwamba umeondoka hapa duniani, ambapo ndio kuna nafasi ya kujitengeneza, ndipo utajua kwamba ulikuwa umepoteza nafasi ya dhahabu ambayo Mungu amekupa ukiwa hapa duniani. Mpendwa, sikiliza mpendwa mtumishi wa Mungu. Wakati ambapo tajiri mmoja enzi za Lazaro maskini alikuwa hajui kwamba iko siku mimi na utajiri wangu tutaachana nao, nitajikuta niko kwenye moto. Alikuwa amini. Kama na hivyo na wewe uamini kwamba siku moja utalia, uamini siku moja utajikuta mahali ambapo huwezi tena kutoka, huwezi amini. Lakini leo fanya maamuzi ya kukimbia, kuamua kukimbilia kwa Yesu, kuamua kuyaweka maisha yako sehemu salama. Watu wengi wanakaa wanasema kwamba hao walokole wanatafuta sadaka. Nataka nikwambie, mimi nakuhubiria hapa, wala sikushawishi sana uje kanisani kwetu. Okoka, katafute kanisa lote la kiroho ambapo unaona kwamba hapa roho yako itakuwa salama. Nenda kaseme niliokokea kwenye mkutano, lakini nimeona nisisali kwao. Mimi nitafurahi kwa sababu tayari utakuwa ni miongoni mwa watakaoingia kwenye uzima wa milele. Ukibeba maneno wanayosema walokole, wanaotusema tunavyosemwa kwa ubaya, hebu saa zingine tafakari. Mimi niliwahi kutafakari, ndio maana nikaokoka, kwamba hao walokole wanasemwa, lakini mbona wanaombea watu wanapona? Mbona wanafungua watu waliofungwa? Mimi nimesali kwenye dini yangu miaka kuanzia nikiwa sijui niseme tumboni, maana dini yangu niliirisi na nikalelewa na nikaishi. Sijawahi kuona mtu ameombewa pepo likalipuka kanisani. Sijawahi kuona mtu ameombea akapona. Sijawahi kuona mtu amefungwa akaombewa akafunguliwa.
Tulikuwa tunakaa na majini yetu na mapepo yetu na vifungo vyetu, tunaambiwa tuende kwa amani ili hali tunaumwa, ili hali usiku hatutalala kwa amani. Tumeambiwa tuende kwa amani, usiku tunanyongwa na majini na mapepo, na ili hali sijui tuna nini, tuna vifaa vyote ambavyo tunaamini ni vya dini. Lakini nataka nikwambie mapepo hayaogopi hivyo vifaa. Mapepo yanaogopa jina moja tu, jina Yesu. Hilo jina ukiliitia unakuwa salama. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi ukiwa hai. Ni wengi nimewaona, nimeongea nao, hawakujua kwamba kuna muda wao wa kuishi umeisha. Hichi kiburi cha uzima kina tabia ya kukuonesha bado unaishi. Nilikuwa naongea na kijana mmoja anaitwa Zawadi. Nikawa namwambia Zawadi, mpokee Yesu. Alikuwa na viela vyake, alikuwa na vyombo kama hivi, anavikodisha kwenye madisco, kwenye hata sisi alitukodisha kwenye mikutano. Nikamwambia Zawadi, una vyombo vizuri namna hii, lakini wewe okoka. Itakusaidia nini watu wanaombewa kwenye mkutano wanapona? Zawadi, vyombo vyako hivi, kwa nini na wewe usiokoke? Akawa na kiburi. Tunamlipa hela ya vyombo, anaenda kununua mirungi, anaenda kununua miraa, anakula, anatudharau. Akawa na kiburi. Siku ya siku, Zawadi hatunaye leo, amekufa akiwa kijana mdogo, hayupo leo. Na amekufa dalili za kuonesha mtu anaenda wapi. Dada yake alikuwa anamuomba, amka tupatane ndo urudi kufa. Too late, amechelewa. Patana na watu leo, achana na kiburi. Kimbilia kwa Yesu leo, achana na kiburi cha uzima na afya ulionayo leo. Nina watu ambao nimekutana nao hospitalini, tumeenda kuwaombea. Ni kijana ambao alikuwa ni handsome boy, ni kijana alikuwa ategemea ataugua hivyo, lakini wachawi wamemkunja. Tuna ushahidi wa vichaa tunawaona njiani. Wengine ni vijana wadogo, lakini kwa sababu hawakuwa na Yesu, hawakuwa na ulinzi, majini yamewapiga, wamekuwa vichaa. Saa nyingine hata ukimwangalia ukiwa na huruma kama hii ya kwangu, ukimwangalia mtu unaona huruma, lakini utamsaidiaje? Mwingine alikataa wokovu, akakutana na majini akampiga akawa kichaa, unamsaidiaje? Yaani kuna saa unatamani hata ungemshika tu muombe, lakini unajiuliza, unajua chanzo? Wengine wamekumbwa na maroho hayo kwa sababu ya uovu, lakini wengine wameonewa kwa sababu walikuwa hawana nguvu ya Mungu. Pokea Yesu leo. Kubali Yesu. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu. Nikuombe usogee hapa tuombe pamoja. Sikie
Unapozuru,
unapozuru wengine.
Bwana
Mwambie Bwana, hata kama umeokoka, hata kama umeokoka, mwambie Bwana usinipite.
ita Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, naomba
unisikie
Mwokozi wangu,
unapozuru wengine,
Bwana
unipite. Hebu ukiwa umeinamisha kichwa chako pale ulipo, ukiwa umeinamisha kichwa chako pale ulipo, ukiwa unatafakari kwamba Yesu akija leo, ukiwa unatafakari kwamba Yesu akija leo, je, utakuwepo kwenye ule uzima au la? Maana moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Nimewahi kuwa na mtu mmoja alikuwa anajiita ameokoka, lakini alikuwa anavuta bangi, anavuta sigara kwa siri. Inawezekana umetafakari kwamba nimekaa kwenye wokovu, lakini kuna vitu, kuna maisha ambayo nayaishi sio mazuri. Umeamua leo ugeuke, ili wakati wa Bwana utakapofika wa kuikunja dunia Ya siku ile maandiko yanasema ni siku ya ghadhabu na adhabu, ni siku ya hukumu ya kutisha. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wameamua kutengeneza, nyanyua mkono wako pale ulipo, mimi nakuombea ukiwa hapo hapo. Nyanyua tu mkono wako mmoja, sema tu mimi naamua kutengeneza. Nyanyua mkono wako tu, kuombea ukiwa hapo hapo. Hii ni safari. Ukiona mkutano unakuja hivi ni kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili tu ya matengenezo. Huwezi jua, kwa ajili ya kutengeneza wewe na Mungu, huwezi jua. Nilikuwa naongea na dada mmoja kule Arusha. Yule dada ni Mchaga wa Kibosho. Kana namwambia dada, naona kitu, naiona mauti kwako. Tengeneza dada yangu, tengeneza, naona hali mbaya mbele. Roho yangu ilikuwa inauma, maana naoneshwa hana muda mrefu wa kuishi. Nikamwambia dada, tengeneza. Akawa ananiangalia kuanzia chini mpaka juu. Pengine alikuwa na pesa, mimi sijui, lakini alikuwa na kiburi chake tu hivyo. Nikamwambia dada, nikaongea naye kwa uchungu, lakini akawa nielewi. Nikamwomba dada yake kwamba nenda kamwongea na mdogo wako, naiona mauti kwake, mwambie atengeneze, mwambie amkubali Yesu, mwambie atengeneze. Kuna wakati tukiongea hivi, mtu mwingine anafikiria labda kuna kitu tunataka kwa mtu. Tunataka nini? Mimi nina nguvu za mwili, naweza nikalima, naweza nikafanya nini? Kuna kitu gani tunataka zaidi ya roho yako? Yesu ndo anaitaka wewe. Yesu anaitaka roho yako. Yesu anakutaka wewe. Kama uamini, hata ukiokokea kwenye mkutano huu, nenda katafute kanisa lolote unaona liko sahihi. Nenda kasali hapo. Wala tena ukinikuta niambie mchungaji, mimi ndio kwenye mkutano ninasali kwenye kanisa fulani. Yesu anaitaka hiyo roho. Hebu nyanyua mkono wako wewe unaotengeneza. Nyanyua mkono wako tu, hata wewe funga macho usiangalie mtu. Siku ile hautakuwa naye, hautakuwa na mama yako, hautakuwa na baba yako. Kama vile unamwona tajiri yuko peke yake kwenye ule moto. Tajiri yuko peke yake kwenye moto. Ana ndugu zake watano wako hapa duniani. Walikuwepo hapa duniani miaka hiyo. Lakini yeye yuko peke yake kule kwenye moto. Hatutakuwa wote. Ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja ndiyo atakaye kuwepo kwenye huo hukumu. Hebu nifuatilize maneno haya. Mwambie, sema Yesu. Yesu, nimejipeleleza, nimejichunguza, nami nimegundua sijakamilika, sijakamilika. Ninakuomba Yesu, nakuomba Yesu, nifutie hatia hii ninaiona ndani yangu, nifutie hatia hii inayoimba ndani yangu, nifutie hii hatia ninayoisikia ndani yangu. Ninakuomba Yesu, nifutie hii hatia ninayoisikia kwenye dhamiri yangu. Dhamiri yangu inanishtaki, nifutie hatia hii. Ninakuomba Yesu, futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninakuomba sana, kabla hujarudi, kabla sijaondoka kukufuata, ninakuomba Yesu, andika jina langu katika kitabu cha uzima ule wa milele. Ee Yesu, ee Yesu, kufa kwako msalabani kwangu kusiwe hasara, bali kuwe faida kwa kuiokoa roho yangu, kwa kuiokoa roho yangu na ule moto, na ule moto, na ile jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Ninakuomba Yesu, ile damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zangu inioshe leo, inioshe leo, inioshe leo, initakase leo, inisafishe leo. Ninakuomba Yesu, ninakuomba Yesu, nakuomba Yesu, okoa roho yangu, okoa roho yangu, okoa roho yangu, okoa roho yangu, nisiende motoni, nisiende motoni, nisifie dhambini, nisifie dhambini. Asante Yesu Maana ninaona ndani yangu amani ya kusamehe.